Leo siku ya Mzizima Dabi. Sikia Mzizima Dabi ndio leo tulikuwa tunaisubiria siku ya kwa hamu sana. Mechi kubwa sana na muhimu sana kwa timu zote mbili, Simba na Azam. Tuko pale Lupaso, ndio saizi tunajiandaa kusogea sogea mapema kabisa. Mechi muhimu sana, muhimu sana kwa sisi wote wawili, hususan mimi hapa Simba Sports. Mechi yangu hii ni muhimu sana. Endapo leo nitafanya vibaya, basi nafasi ya tatu itakuwa inanihusu.
Ni dhahiri kabisa kwa sababu mpaka sasa amekuzidi kwa pointi. Kwa hiyo hata kama ukisawazisha mechi zako ambazo ni viporo, bado yeye atakuwa mbele kwa pointi moja. Unahisi kupoteza kwa siku hii ya leo ndio mwisho wa matumaini ya msimu huu?
Sahihi kabisa. Tukipoteza leo mechi muhimu, kwanza nafasi ya tatu itakuwa imetufikia, nafasi ya pili tena tutakuwa tushaikosa tena. Kama tumeshakosa nafasi ya kwanza mapema, na saizi nafasi ya pili pia tutakuwa tumeshaikosa. Mechi hii ya leo kwetu ni muhimu sana kuliko mechi zote. Kwa siku nyingi sana toka tushike nafasi ya tatu, ni siku nyingi sana. Kwa hiyo wachezaji wangu wa Simba leo wana kazi kubwa ya kufanya, wana kazi kubwa. Naamini na ombi langu kwa wachezaji, kwa sababu sisi tunaongea mengi, mashabiki kama mashabiki tunatekeleza wajibu wetu, lakini kazi kubwa wanayo wachezaji. Wachezaji wa Simba sio wabaya sana. Pia tuna majeruhi wengi, kweli kweli, wakina Kibu Denis, wakina Chama wana adhabu. Kwa hiyo yote kwa yote naamini kwa Juma Mgunda, jinsi ninavyomwamini, atajua leo aanze na nani. Damu changa zile leo zitafanya kazi. Naamini game itakuwa ngumu sana, itakuwa ngumu sana, ila wachezaji wa Simba nawaomba sana wajiamini. Wakijiamini tutafanya vizuri. Hilo kwangu sina shida, sina shaka. Wachezaji wa Simba wakijiamini tutafanya vizuri na Azam tutamfunga. Na ombi langu kubwa, tumfunge Azam. Mechi muhimu sana kwetu hiyo, mechi muhimu sana. Tunaumia sana mashabiki endapo tutakuja kupoteza na game ya leo. Tukipoteza game ya leo, huko nyuma tulikotoka tulikuwa tumepoteana sana kisaikolojia, Tulikuwa hatuko fiti. Wote tulikuwa tumepoteana sana. Kuanzia uongozi wetu, mashabiki kwa ujumla na wachezaji wenyewe hawakuwa sawa. Sasa endapo leo kama tutapoteza tena mechi ya leo kwa mara nyingine na Azam, itakuwa maumivu makubwa sana, tutazidi kupoteana. Kwa hiyo mimi naona wachezaji wa Simba wana kazi kubwa ya kufanya. Kocha wangu namkubali sana, naomba wewe mbinu zote uzimalize. Inachotakiwa tushinde game ya leo. Yaani mapema. Wachezaji wa Azam ni wazuri sana, wanakimbizana sana, yani wanajua kushambulia. Kwa hiyo mimi nadhani tufike hatua Simba Sports tuanze tuwe tunaogopwa. Leo mechi ya leo tuna umuhimu sana. Tukishinda goli wala hata goli 2-3, tukachukua point 3 muhimu kwa Azam, tutakaa kwenye nafasi nzuri. Itakuwa ni mwanzo wa kutopoteza game yoyote tena mpaka tumalize michezo yetu iliyobaki.
Bahati mbaya ukapoteza, unahisi lungu utampa nani? Ni wachezaji, kocha ama bado ni uongozi ambao siku zote mmekuwa mashabiki wa Simba mkilia juu ya huo?
Mimi nadhani lungu nitampa wachezaji. Kama kelele za viongozi tumeshapiga sana, na wao hawajatoka hadharani kwa namna moja au nyingine kuzungumza chochote hadi hivi leo, lakini yote kwa yote hatuwezi jua wanawaza nini au wanafikiria kitu gani. Kwa hiyo mimi nadhani moja kwa moja nitatanguliza kwa wachezaji, kwa sababu wachezaji hawa wa Simba na wa Azam hawana utofauti mkubwa. Hawana utofauti mkubwa kabisa. Wao wenyewe wanajimudu. Kwa hiyo kama mchezaji katoka timu yoyote kaja Simba, ina maana Simba hawajafanya bure. Wanaamini, wanamjua ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa kupambana popote. Kwa hiyo mimi naona leo wachezaji watafanya vizuri. Naamini hilo. Kama Juma Mgunda ataweka mkazo kwa sababu anaijua Azam, Juma Mgunda, wachezaji wa Simba wote anawajua. Kwa hiyo naamini leo moto utawaka pale Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa moto utawaka. Mimi naipenda sana Simba yangu ifanye vizuri kusudi tutoe hizi pressure ambazo ziko mtaani, na pia tukiacha kutoa hizi pressure na tusogee kwenye nafasi yetu nzuri ambayo tupo. Japo nafasi yetu tumedondokea, tutadondokea nafasi ya pili endapo tutafanya vizuri. Nafasi ya kwanza kwetu shaga siku nyingi, hatuipigi mahesabu. Kwa hiyo wachezaji wangu leo wana kazi kubwa ya kufanya. Sio sisi mashabiki, sababu sisi hatuchezi, sisi kazi yetu kuanikiza, kusupport timu. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki wenzangu ambao wanazidi kukata tamaa siku zote, Naomba wafike hatua waende leo Benjamin Mkapa wakaisupport timu yetu ya Simba iweze kupata ushindi. Muhimu kwetu point 3, muhimu sana kuliko, yani point 3 ni muhimu kuliko kitu kingine chochote.
Mmewashindwa Azam mkiwa na kikosi imara, mkiwa na kocha imara Super Benchika tuko namuita hivyo, na ameondoka, lakini aliwashindwa Azam na akiwa na wachezaji wote, nazungumzia Inonga, alikuwepo Chama na wachezaji wote wa Simba ambao unawafahamu wewe, pasipo kuwepo tu Kramo na John Bocco. Je, leo siku ambayo umetawaliwa na majeruhi mengi na kocha ni Mgunda, unaamini kwamba mnaweza kutoboa ikiwa kwamba waliobakia pale ni vijana wadogo wadogo tu hawana uzoefu wa kutosha?
Ya, naamini kwa sababu gani? Naamini kwamba tunaweza tukatoboa kwa sababu wachezaji wengi ambao walikuwepo kwenye kikosi cha kwanza ambao unawajua na watu ambao wanawajua walikuwa muhimu kwenye timu, wanaanza kila kikosi. Hapo katikati kulitokea mambo mengi sana. Pia ukiachana na kutokea changamoto za hapa na pale, timu ilipoteza game nyingi na pia wachezaji walicheza game nyingi mfululizo, kwa hiyo wengi walikuwa hawako fiti, wengi walikuwa wamechoka. Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa ni baina ya game hadi game wanapangwa, game hadi game wanapangwa. Kwa hiyo kwa hapa katikati wapo ambao majeruhi na wapo ambao hawakuwa majeruhi, wapo kwenye kikosi ambao wanaweza wakaaminiwa wakaanza. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini Juma Mgunda atajua aanze na nani. Naamini tutafanya vizuri Simba. Hilo ndo ambalo nalitegemea kwenye kikosi changu cha Simba. Wachezaji wa Simba wajiamini, wakabe kwa wakati, washambulie kwa wakati. Leo Inonga amerudi. Nadhani leo kwenye kikosi atakuwepo. Hii sina shaka Inonga atakuwepo. Naamini kama Inonga atakuwepo, akiacha masiala Inonga, akikaba vizuri, Azam hawezi kupata goli. Lakini kama atakuwa 50 kwa 50 naye bado kazi itakuwa tunayo. Mimi naamini, naomba wachezaji wa Simba hususan back line, mabeki wakabe kwa kusaidiana, kwa kupokezana. Tusipoteze game ya leo. Ikiwezekana tusiruhusu hata goli moja. Azam wako vizuri, wanajua kushambulia, wanajua kila kitu. Ukiacha ushambuliaji au kikosi chao kwa ujumla, kipa wana kipa mzuri sana. Kwa hiyo mimi naona Simba tuna kipa pia tuna kipa mzuri, lakini mabeki wenyewe kama wenyewe waga wanapoteana, wanasababisha makosa hadi mpira unamfikia kipa, naishia kupata kufungwa goli. Kwa hiyo naamini kabisa wachezaji kama watajitoa, tena wajitoe kweli kweli, wajitoe kweli kweli, kutokana na Simba wao wako pale. Ina maana wakifanya makosa tukafungwa, wachezaji wa Simba wakifanya makosa watafungwa. Ina maana wao wenyewe wataonyesha kabisa kwamba viwango vyao labda vipo, lakini kwa timu za kawaida kawaida sana, kwa sababu Azam timu kubwa sana na bora. Kwa hiyo wao wataonyesha kabisa kweli sisi tunastahili kutokea bench. Kwa hiyo inabidi wajiamini kutokana na wachezaji muhimu ambao hawapo, wao wenyewe nao ni muhimu pia. Kwa hiyo waonyeshe kwamba sisi bila Chama sio kitu, bila Kibu Denis sio kitu, bila Saido sio kitu. Kila atakayepangwa pambane, acheze, akimbie, afunge magoli, magoli ya kutosha. Hawezi kufunga atoe assist, watu wafunge. Nahitaji magoli kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho. Nahitaji wachezaji wawe fiti mwanzo mwisho, wapambane mwanzo mwisho. Kama kushambulia washambulie kwa kupokezana, kukaba wakabe kwa kupokezana. Mipira ya back pass haitakiwi. Azam ni timu bora sana. Wakikupokonya mpira kufika golini kwako ni faster. Wakina washambuliaji wa Azam wa moto sana, wa moto sana. Kina Faisal, kama saizi Faisal ana magoli mengi sana. Kwa hiyo mimi naomba leo asipate goli. Yaani wa mabeki wasiniangushe. Faisal asipate goli, asipate goli kabisa. Mimi naamini kama watatusikiliza mashabiki tunavyowaombea dua nyingi, wachezaji wapambane, wakabe wasikabe kwa kutegeana. Yote kwa yote mimi naamini kabisa Simba utapata point 3 muhimu ambazo zinapeleka pale Lupaso, na tutasogea kwenye nafasi yetu, tutasogea na Azam atashuka kwenye nafasi yake ya tatu kama misimu yake yote ambayo anakuwa anashika nafasi ya tatu, na sisi tutasogea pale nafasi ya pili kama jinsi na ambavyo tumefululiza kuwa nafasi ya pili hii misimu miwili na huu wa tatu.
Kocha Juma Mgunda mechi tatu ka draw moja, lakini pia kaweza kutoa kushinda miwili. Unahisi ndio muda sahihi wa yeye sasa kuachiwa timu?
Mimi naona huu muda sahihi, na tena walichelewa. Simba inamhitaji sana Juma Mgunda, lakini changamoto ya uongozi wanashindwa kumwamini, wanashindwa kukipenda chao. Inabidi Juma Mgunda aaminiwe. Siku zote nasema Juma Mgunda ni kocha mmoja mzuri sana, anatakiwa apewe muda, aaminiwe kupewa kikosi, Aaminiwe Juma Mgunda. Juma Mgunda kocha safi sana. Kwanza kwa sababu yeye anajua kila kitu kwenye ligi yetu.
Kwa hiyo wanashangaa tu viongozi walivyokuwa wanatumia gharama kubwa kuleta makochi wengine, wakati huyu tunaye wa kwetu kabisa wa nyumbani, takiwa tumheshimishe, tumpe timu afanye kazi, aitumikie timu yake ya Simba. Yeye mwenyewe kwanza ana upenzi mkubwa sana na Simba Sports, kwa hiyo ana mahaba na Simba, anajua wachezaji wa Simba wote anawajua, anajua nani nimwanzishe, nani mwache benchi, nani nimfanyie hesabu, anajua kabisa. Na afanye makosa. Mchezaji ambaye amemwamini anaanza kwenye kikosi, akishaona ana delay tu, anapoteza mwelekeo, haonyeshi upambanaji, chapo tu anafanya anabadilisha. Tofauti na Benchika alikuwa anamwacha tu hivyo hivyo, sababu anamwamini, alikuwa anamwacha hivyo hivyo mpaka anamaliza game. Kwa hiyo mimi naona Juma Mgunda tu, wao viongozi wafike hatua wamwamini tu, wampe nafasi Juma Mgunda aitumikie Simba Sports, atuletee mafanikio na Simba. Tunampenda sana, tunamhitaji sana Juma Mgunda.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.